Gwambina FC akikaribishwa na Simba Sport Club siku hii hapa leo, mwendelezo wa Vodacom Premier League round ya 4. Basi Gwambina atakuwa na kibarua kizito mbele ya Simba Sport Club, lakini pia Simba Sport Club atakuwa na kibarua kizito mbele ya Gwambina FC. Katika benchi la ufundi la Gwambina FC tunaye kocha aliyekuwa kocha wa Yanga Mwinyi Zahera anahusika katika benchi zima hilo la Simba Sport Club. Na kama pia ambavyo tunajua kuna baadhi ya wachezaji ukiwataja ndani ya Simba Sport Club unakuwa umeshika mishipa ya watu na inatetemesha na watu wanatetemeka. Ni kina nani hao? Basi Mwinyi Zahera ambaye ni mtendaji mkuu wa klabu ya Gwambina ya Misungwi mkoani Mwanza, Mwinyi Zahera amesema katika mechi yao dhidi ya Simba chochote kinaweza kikatokea kwa kuwa Simba ni timu kubwa nchini, lakini kikosi chake kipo tayari kukabiliana nao siku ya leo Jumamosi katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Zahera amesema pamoja na ubora wa kikosi cha Simba Sport Club pamoja na kuwa na wachezaji wenye viwango vikubwa nchini, kamwe hawezi kutishika na ukubwa huo. Mimi nimeshacheza na Sadio Mane, Mohamed Salah, lakini sikuogopa. Vipi nije kuogopa kina Kagere na Chama? Ingawa na wachezaji ni wachezaji wazuri na waheshimu, lakini siwezi kuogopa, amesema Zahera. Aidha, kocha huyo amesema ili waone ukubwa wa Simba basi wawafunge zaidi ya goli 8, kwa kuwa hata Barcelona waliwahi kufungwa goli 8 na Bayern Munich ya Ujerumani katika nusu fainali ya michuano ya klabu bingwa barani Ulaya mwezi Agosti 2020. Itakumbukwa kwamba kocha Mwinyi Zahera aliwahi kuifundisha klabu kongwe nchini Yanga msimu wa 2018 2019 na katika msimu wa 2019 2020 alifungashiwa virago kutokana na kuwa na mwendelezo mbovu wa matokeo katika msimu wake wa mwisho. Gwambina bado haijapata ushindi katika michezo mitatu iliyopitia baada ambayo basi walipata suluhu dhidi ya Kagera Sugar kabla ya kufungwa na Ruvu Shooting na Biashara ya Mara, huku ikiwa haijafunga goli hata moja. Kwa hivyo kizingatia hapo mchezo utakuwa ni mgumu kweli kweli, huku Gwambina wakitaka kujihakikishia mazingira sahihi ndani ya ligi kuu, mazingira mazuri ndani ya ligi kuu, lakini huku pia Simba Sport Club ikitaka kuenda kileleni mwa msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Sasa Mwinyi Zahera anakuambia kwamba yeye haogopi kina Chama wala mtu yeyote ndani ya Simba. Ameshacheza na kina Sadio Mane, ameshacheza na kina Mo Salah, haukamsa aweze kumwogopa Kagere wa Yanga au aweze kumwogopa Clatous Chota Chama mini wa Simba Sports Club. Ndo hivyo na mbinu zake kwa Simba Sport Club basi ndo kama nilivyokuambia kwamba Gwambina FC kwamba siku hii hapa ikitakaposhuka kuvaana na mabingwa wa mara tatu mfululizo wa ligi kuu Tanzania bara Simba katika pambano hilo ambalo litapigwa uwanja Mkapa, basi huu ni mchezo wa kwanza wa mashindano kwa Gwambina kukutana na Simba ikiwa ugenini, huku ubora kikosi na matokeo yaliyopita inaweza kuwa sababu nzito kwa miamba hiyo ya Mwanza kupata ushindi. Hivyo Gwambina itakuwa ikicheza kwa mara ya kwanza na Simba katika mchezo wa kimashindano, kwa maana ya kila timu ikihitaji pointi 3 dhidi ya mwenzake. Gwambina na Simba walikutana mara ya kwanza Januari 24, 2019 kama utakuwa unakumbuka, katika mchezo wa kirafiki kwenye uwanja wa Gwambina, na mchezo huu uliweza kumalizika kwa sare ya bao 1-1. Lakini pia katika mechi hiyo Gwambina wakiwa katika maandalizi ya ligi daraja la kwanza msimu uliopita ambao walifanikiwa kupanda, walikuwa na wa kwanza kupata bao kupitia kwa Anuari Jabiri kabla ya Simba kusawazisha kupitia kwa kiungo Saidi Ndemla. Gwambina inaweza kumudu mchezo wa leo kama tu basi watakuwa na ubora wa kutumia uzoefu wa mbinu za Mwinyi Zahera. Kocha huyo zamani wa Yanga na timu ya taifa ya DR Congo alikutana na Simba katika michezo miwili ya ligi kuu Tanzania bara, akifungwa mmoja na kwenda sare moja. Mbinu zilizomwokoa Zahera katika mchezo wa kwanza wa sare ni kutumia mabeki wengi wakati huo Aliwapanga Paul Godfrey, Gadiel Michael, Calvin Ndani, Andrew Vincent Dante, wakati Abdalla Shaibu Ninja akicheza kama kiungo mkabaji namba 6. Lakini katika mchezo wa pili Zahera aliangukia pua kwa bao la Meddie Kagere na kuzima mbinu za kocha huyo ambaye hujilinda zaidi katika mechi ngumu. Gwambina itahitaji ubora zaidi wa safu yake ulinzi inaongozwa na Enovat Lufunga, Baraka Mtui, Amos Kidakilo, Aaron Lulambo na Yusufu Kagoma katika kiungo ili kuwa na ukuta wenye matumaini. Lakini Lufunga anaweza kuiongoza zaidi safu ya ulinzi kutokana na uzoefu wake na faida kubwa na kuwahi kuichezea Simba. Lakini safu yao ya ushambuliaji inahitaji ubora uzoefu wa Jacobo Masawe ambaye aliwahi kufunga Yanga wakati akiwa anacheza na Stand United ya Shinyanga. Kocha msaidizi wa Gwambina Athumani Bilali Bilo alisema, tunajua wiki iliyopita walipata ushindi mnene dhidi ya Biashara United. Hilo halitufanyi tuogope, kwani huu ni mpira, hivyo lolote linaweza kutokea. Tunakabili kwa kuheshimu, lakini tutapambana kwa uwezo wetu ili tupate matokeo mazuri. Simba ambayo msimu huu imepoteza pointi 2 katika mechi 3 ilizocheza itakuwa katika mawindo ya ushindi ili kuendelea kuweka hai utetezi wake. Kocha wa Simba Sven Vandenbroeck anaweza kuendelea kumtumia Kagere katika ushambuliaji kutokana na mafanikio aliyopata katika mchezo uliopita dhidi ya Biashara United. Sven alisema kikosi chake kinahitaji kucheza vizuri ili kupata matokeo kama mchezo uliopita. Katika michezo ya jana, wenyeji Kagera Sugar walipata ushindi wa kwanza wa ligi kuu kwa kuwachapa vinara KMC kwa bao pekee la Yusufu Muhilo kipindi cha kwanza. Lakini Mbeya City waliendeleza rekodi mbaya ya kufungwa na Namungo kwa bao 1-0, ukiwa ni mchezo wa 4 mfululizo kupoteza msimu huu. Kwa hivyo mambo bado ni magumu. Tunatamani na tunataka kushuhudia ni nini hasa kitatokea mbele ya Simba Sport Club pamoja na Gwambina, ambapo saa 8 hii tutakuwa kuna mchezo katika viwanja vya ushirika mkoani Kilimanjaro mjini Moshi. Kutakuwa kuna mchezo wa Polisi Tanzania, lakini pia baadaye saa 10 Azam atakipiga na Prison kule Sumbawanga, huku basi Simba Sport Club baadaye mishale saa 1 kamili za usiku hivi kitawaka pale Taifa kwa Mkapa akikipiga dhidi ya Gwambina, ambapo ndo mchezo mkubwa ambao tunautazama kwa siku hii hapa leo na tunaozungumzia zaidi, lakini pia tutapata kujua tathmini kamili kwamba ni nani ataongoza ligi, kwa kuwa Azam endapo atashinda ataenda kukaa kileleni, lakini Simba Sport Club akipoteza hawezi kukaa kileleni, lakini tu ikatokea Simba Sport Club akadraw and then akashinda and then Azam akadraw, uwezekano wa Simba Sport Club kwenda kileleni upo kwa asilimia kubwa, kwa kuwa atakuwa amemzidi Azam magoli. Endapo tu Azam atadraw and then akifungwa ndio hivyo tena, Simba Sport Club akashinda moja kwa moja, Simba Sport Club ataenda kukaa pale kileleni mwa msimamo wa ligi kuu. Lakini siku ya kesho pia Yanga ikifanikiwa kushinda kwa ushindi wa magoli zaidi ya kama 6 hivi, and then kama Simba itakuwa imeshinda, basi Yanga anatakiwa akashinda ushindi wa magoli zaidi ya 6 hivi, ana uwezo wa kumshusha Simba popote pale atakapokuwa juu yake. Lakini mpaka right now Simba yupo juu ya Yanga kwa tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa. Hii hapa ni Dream Online TV. Mimi ni Sports Lady Rehema Khamis. Tukutane katika stories zinazofuata hapo baadaye hivi. Nitakusogezea stories zote kuhusiana na mwendelezo wa VPL.